Kiukweli, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi leo nilikuwa nataka niongee na kitu kimoja kwa ninyi wanawake. Wewe ni mwanamke, unakuta na mpenzi wako tu anakupenda vizuri sana, lakini cha ajabu unakutana na mshikaji tu hana mbele wala nyuma. Sijasema kwamba kuna wanaume ambao wana mbele na nyuma, hamna. Yaani manake unakutana na mshikaji ambaye hana malengo na wewe, lakini cha ajabu unamwacha yule mwanaume ambaye anakujali, ambaye anajaribu kupambana kwa sababu yako, ambaye anajaribu kupambana ili wewe uweze kuishi, lakini cha ajabu unamfuata yule mwanaume ambaye kabisa hana malengo na wewe. Sasa nilikuwa nataka kuwasanua kitu leo. Sisi wanaume kuna kitu kidogo Mungu ambacho alituumbia. Alituumbia kutokuwa na uvumilivu. Mwanaume ni mara chache sana kuvumilia, kuwa mvumilivu, kuvumilia maumivu. Kwa sababu sisi wanaume tumebeba vitu vingi. Mfano, tumebeba kupambana ili tuweze kupata ya kuja kutusaidia kesho katika familia yetu au katika maisha yetu ya baadaye, kwa sababu anayetafuta sio mwanamke. Mwanamke kama akitafuta anatafuta kwa ajili ya familia yake, lakini mwanaume kama akitafuta anatafuta kwa ajili ya wote. Lakini ndo maana yake Mungu alimuumbia kitu kidogo sana, akamuumbia moyo mdogo sana wa kutokuwa mvumilivu. Anaweza akawa na wewe ukahisi yupo na wewe, lakini ashaondoka kwako. Unapokuwa naye tulia naye basi. Huyo jamaa anakupenda,